Shughuli ya uopoaji ya mwili wa mama na bintiye walioangamia katika kivukio cha feri cha Likoni imeendelea katika hali ngumu hii leo. Maafisa wanaoongoza oparesheni hiyo, hata hivyo, wamesalia na imani kuwa shughuli hiyo itakamilika hivi karibuni licha ya changamoto za hali ya anga na uchafuzi majini. Sam Gituku anaarifu.
Siku ya nne ya uopoaji na jibu ni lile lile.
Tunakisia na tuna matumaini kwamba labda kufikia jioni ya leo tutakuwa tumemaliza operation hii.
Juhudi za kuthibitisha liliko gari lenyewe na abiria wawili zikichacha, hii leo kikosi kikichakura baadhi ya vituo 9 vilivyosalia licha ya mvua kutatiza shughuli. Kanali Lawrence Kituma ambaye anaongoza operesheni hiyo akisema kina cha eneo la mkasa kinatatiza shughuli.
The currents are so strong because of that funnel effect. And again, the depths that we are operating on are very deep depths, from around 130, ranging up to 200 feet.
Baada ya mitambo ya kielektroniki kutambua sehemu 14 zinazodhaniwa kunasa gari hilo, sasa wapiga mbizi wanahitajika kusaka eneo kamili lililotambuliwa, wakirusha bildi ndani ya maji na wapiga mbizi wakifuata kamba hadi wafikie kifaa kilichotambuliwa wakati wa utafiti. Lakini mbizi inapigwa taratibu, wapiga mbizi wakikumbana na hatari kwa afya yao.
15 to 20 minutes going down, then 20 minutes, that's the maximum time the divers can be able to take down. And then they use now the remaining or 20 to 25 coming up, because that is when they have to decompress for that pressure difference to be able to, for the body to be able to absorb. Otherwise they come up very fast, we are going to lose them.
Wapiga mbizi wakisema ili kukinga afya yao wanaweza tu kupiga mbizi kati ya mara 3 hadi 4 kwa siku. Inakisiwa wapiga mbizi 36 wanahusishwa katika operesheni hiyo, huku kikosi cha wapiga mbizi wawili wakihitajika kuingia hadi chini ya sakafu ya bahari kwa pamoja. Wapiga mbizi wengine wawili wako juu ya bahari kuwakinga, kikosi kingine kikifuata kwa karibu kuhakikisha usalama wa kila mmoja. Wanapotoka, ripoti zao huwasilishwa kwa viongozi wa operesheni ili kufahamisha hatua itakayofuata.
Based on the field and what they find down there, it could be sending more teams in one point if because of the time limitation that they have underwater, then to reconfirm or to extend that search, because it is sometimes it's difficult for them to be able to finish one point with one dive because of the prevailing currents.
Shughuli za feri zilirejelea hali ya kawaida Alhamisi, hali ya anga ikiwa kikwazo kikuu cha operesheni. Kila jua linapotua ni thibitisho kuwa operesheni itahitaji siku nyingine. Majonzi ya kichacha kwa familia, lakini kwa wanaoendesha operesheni ni nafasi nyingine ya kuweza kuendeleza shughuli hiyo wanayosalia na tumaini. Sam Gituku, runinga ya Citizen, kivukio cha Likoni, kaunti ya Mombasa.